Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa na weekend yako imemalizika poa. Sasa it's a new week and leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4. It's a Union Day, ni siku ya Muungano. Kwa unaona bado watu wanaendelea kuwa na ile nini mapumziko na mambo mengine kama hayo. Sasa habari ambayo niko nayo right now ni kuhusiana na Harmonize. Of course, miongoni mwa ngoma ambayo bado inazidi kuchanganya watu vichwa ama ngoma ambayo imehit na kumake headline sana ndani ya siku za hivi karibuni kwenye industry ya Bongo Flava, basi ni Attitude ambayo ameifanya Harmonize akishirikiana na Awilo Longomba kutoka kule nchini Kongo, lakini pia na H Baba, jamaa fulani hivi kutoka Mwanza hapa hapa Tanzania. Ni ngoma ambayo kwanza promotion zake tu walivyoanza I mean wenyewe walivyoanza kupromote especially Harmonize, kila mmoja alikuwa excited sana kupata yani alikuwa anaisubiria kwa hamu sana kupata kujua kwamba je ni aina gani, na alivyotoa audio watu wakawa na shauku kuona kwamba audio itakuwaje, na mapokezi ya audio yalikuwa makubwa mno, lakini hajakaa sana akatuletea video, na hapo ilikuwa inaenda faster sana na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi karibuni kumetokea na vitu vinavyochanganya changanya watu kidogo kutoka huko YouTube kwamba viewers mara zigande, mara zishuke, mara zisogee. So nafahamu bana mambo haya yapo kiufundi zaidi, ila kwa mtu ambaye haelewi mara nyingi sana analusha, I mean, anakuwa anapeleka lawama kwa mtu mwingine ambaye ni kama haters ama ambaye yuko kwenye utimu mwingine. Watu wengi sana wametupia lawama WCB na wale ambao ni mahaters wa Harmonize ama sio timu Harmonize kwamba wao ndo wameshiriki katika kuikandamiza ngoma ile isiende. Unaona, niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hiyo, lakini pia nitakujuza ujumbe wa Mange Kimambi amempa kichambo Harmonize, lakini sio Harmonize tu bali na wale wote ambao walishiriki kusema kwamba hiyo ngoma kuna watu ambao kuna mkono wa watu, kuna mkono wa mtu ambao umepita kwa ajili ya kufanya kwamba ifanye nini, isimame isisogee. Lakini ashukuriwe Mungu, ngoma imesogea. Ndani ya siku moja tayari ilikuwa na milioni 3.2. Lakini sasa hivi kuna milioni 4 tayari, ngoma imeshavunja rekodi hata ya ile ya Waah ndani ya masaa 48 ama ndani ya siku mbili tulikuwa tunaona Waah ilivunja rekodi. Unaona, na bado Diamond Platnumz alikuwa the top. Hakuna mtu ambaye msanii yoyote ambaye aliwahi kufikisha milioni 4 ndani ya siku mbili au ndani ya masaa 48. Na namna ambavyo Attitude ilivyotolewa na namna ambavyo ilivyokuwa imepokelewa na ilivyokuwa inaenda, watu tayari walishajua kwamba hii ngoma hii inaenda kuchuana na Waah, na ndicho kinachoonekana na ndicho kilichotokea mpaka dakika hii hapa. Sasa endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho ili niweze kukujuza mawili matatu ambayo yamezungumzwa kuhusiana na hili. Lakini pia nitapita katika ujumbe wa Harmonize baada ya hayo yote kutokea YouTube kwamba ngoma zilivyokuwa haziendi ama zimeganda ama kufanya nini, kushuka viewers na mambo mengine kama, lakini pia nitakupitisha kwenye ujumbe wa Mange Kimambi na comments ili uweze kuona haya mambo yameendaje endaje. Mimi hapa Mary Joseph, endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe kwa habari nyingi zaidi. Unaona? Sasa hii video ama audio, nakumbuka namna ambavyo zilivyotoka, mapokezi yake yalivyokuwa ndani ya dakika 44, hata lisali moja lijafika tayari ilikuwa imefikisha 100,000. Na si audio tu bali hata video. Kwa hiyo ilikuwa ni so wonders, na hata Harmonize pia mwenyewe alifurahi na waka champagne pale wakanywa sana, wakafurahi kuona kwamba yani amepata, yani hakutarajia kama ingeweza kuwa na mapokezi kiasi hichi. Unaona? Sasa masaa machache yaliyopita ama siku moja iliyopita, ngoma hii hapa ilikuwa imeshuka, ilionekana viewers wake wameshuka. Umeona? Yani ndani ya masaa 19, I mean video ilikuwa na viewers 900,000, lakini ulivyoenda kwenye masaa 20, kama unavyojua kwamba kadri masaa yanavyozidi kwenda viewers zinatakiwa ziongezeke, ama kama sio kuongezeka, hata kama zikiganda inakuwa sio mbaya kuliko kudrop ama kunanilia, yani kufanya nini, kushuka chini. Kwa hiyo ndani ya masaa 19 kulikuwa na viewers 900,000, lakini ndani ya masaa 24 ikawa viewers 700,000. Hapo watu ndo wakaanza kushtuka, imekuwaje mambo haya, 900,000 kuja kushuka mpaka kwenye 700,000, ni nani ambaye amefanya kitu kama hiki? Kwa hiyo watu wakawa wanalalama sana, hasa wale ambao wana ni team Harmonize, wananyoshia vidole watu wengine na mambo mengine kama hayo. Lakini hatujakaa sawa, tukaona 900,000 mara imeenda imesogea imesogea mpaka milioni 2, ikaanza sasa kwa speed.
Milioni 2, milioni 3, mpaka sasa hivi milioni 4, lakini bado watu wana maswali kwamba imekuwaje. Japokuwa kwa wale mafundi ambao wanaelewa haya mambo namna yanavyokuwa, wanasema hayo ni mambo tu ya kawaida na huenda hata mkono wa mtu haujapita, ni mambo tu ambayo yanaweza yakatokea. Na ndio maana hata Harmonize pia aliwatuliza watu, alituma, yani aliposti, aliandika kitu kwamba watu watulie kutokana na mambo yote yanayoendelea, wasimlaumu mtu wala simnyoshie mtu kidole. Aliandika, "Hello Konde Gang FC and everybody who support my music. Puuzia kila mnachokiona YouTube, don't blame anyone, enjoy the music, period." Hashtag akaandika attitude is a blessing sound. Oya linki pa bio. Akawatagi pale watu ambao wameimba nao featuring Awilo Longomba pamoja na H Baba, akamalizia na emoji ya nini ya tembo. Kwa alikuwa anaona kabisa namna ambavyo mambo yanaenda, kwamba watu wengi wanalaumiana kwamba yule ndo kafanya, yule ndo kafanya, lakini mwenyewe alikuwa kimya, lakini hatimaye akazungumza siku mbili zilizopita na akasema kwamba hapana, hebu msimlaumu mtu yeyote, unaona, na mpuuzie kila mnachokiona YouTube. Lakini alikuwa anaomba watu waendelee kusupport ama waendelee kutazama hivyo ambavyo vipo. Sasa kwa upande wake Mange Kimambi naye akazungumzia hilo swala la viewers kushuka na kupanda. Akaandika, hakuna mtu anaweza kushusha viewers za mtu YouTube. Ni hivi, viewers hazijafika tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Hao Wasafi washushe viewers, wao ndo wenye YouTube ama? Alafu vitu vingine tusipende kudanganyana. Tatizo tunataka kumshindanisha Hamo na Dai. Hiyo iko, I mean, hiyo kitu haipo. Hamo utamshindanishaje na Rayvanny? Ila Hamo anamshinda Rayvanny. Sijajua pale alitaka kumaanisha kitu gani, na hisi kuna mtu mwingine ambaye alitaka kumtaja. Akaendelea kwa kusema ila kwa Diamond hapo tunakuwa wote wajinga. Diamond hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati, yaani hakuna hata wa kumfananisha naye, hakuna wa level yake. Inauma, ila ndio ukweli. Mimi mwenyewe inaniuma, ila inabidi nikubaliane na hali. Hamo anapomshinda Dai na Wasafi nzima ni kwenye size ya anyway, hiyo nyimbo mpya ni nzuri sana ila haipo constant. Diamond anachowashinda wanamuziki wengi ni kwa nyimbo zake zinakuwa nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hiyo new song ya Hamo ina sehemu nzuri balaa, alafu sehemu nyingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na nyimbo wajifunze kuwa na nyimbo inanoga mwanzo mwisho, sio tu kisehemu kidogo kizuri. Sio tu kisehemu kidogo kizuri. Kwa kueleza tu kinachofanywa viewers kushuka ni kwamba kuna watu wanachite, yaani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo sehemu tatu, so viewers zinapanda baadaye. YouTube wanapitia IP address, wanaona waliojaribu kucheat ndo wanawaondoa, au sometimes mtu anakuwa ananunua viewers, so baadaye YouTube wakipitia wanaondoa zilizonunuliwa. Kwa hiyo ndo hivyo namna ambavyo alivyofafanua Mange Kimambi alivyojaribu kuelezea kwa wale wote ambao wananyoshea watu vidole na kumuona kwamba Harmonize, yani wale ambao wanapenda sana kumshindanisha Harmonize na Dai, na anadiriki kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpiku yeye Diamond kutokana na aina ya mziki wake anavyofanya, kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho hauchoki kutazama. Lakini wimbo wa Hamo ameusifia, lakini anasema kwamba kuna sehemu ni nzuri, lakini kuna sehemu nyingine zimefanya nini, zimepoa. Kwa hiyo lakini the main point alikuwa anasema kwamba hizo zote zilizopo, kwamba mnamlaumu mtu au mnalaumu WCB kwamba hao ndo YouTube, akimaanisha kwamba hizo shughuli zinaendeshwa na YouTubers wenyewe, yani wao wenyewe wanaodili na YouTube ndo ambao wanajua ni kitu gani kimeshusha, ni kitu gani kimepandisha, lakini sio kwamba kuna mtu ambaye kuna mkono wa mtu umepita pale, hapana. Unaona, na tatizo analotuambia Mange ni kwamba tunataka kumshindanisha Hamo na Dai wakati ni kitu ambacho hakipo. Anyway, yeye ameandika hivyo baada ya hayo yote kutokea, lakini Harmonize yeye hakuzungumza chochote. Unajua yeye alisema tu kwamba usimlaumu mtu yeyote, sema tu mashabiki wale sasa wanaoendekeza utimu ndo ambao wamenyoshea watu vidole kwamba hapa mkono wa mtu unahusika na mambo mengine kama haya. Sasa comment nyingi sana kwenye upande wa Mange Kimambi kuna watu wamemuelewa sana. Yaani wamesema kwamba ni alichokiongea Mange ni correct Kabisa kwamba hayo mambo yanashughulikiwa na wanaoendesha wenyewe, wala hakuna mkono wa mtu ambaye unaweza ukafanya hayo mambo. Kuna mwingine aka comment hapa, kuna huyu Diva akasema, Mange nimesema sister one hour ago wamenitusi ila mi sijaligi, truth be told. Yani anamwambia Mange kwamba mimi alizungumza, yani kwamba mambo hayo hayo ambayo anazungumza Mange, same idea na yeye pia alizungumza lisali moja lililopita, lakini alichoambulia ni matusi, ila yeye anasema ajali. Ukweli ni lazima uambilike au mtu lazima aambiwe ukweli. Lakini kuna huyu hapa mwingine Bongo Trending akasema, da Mange agiza piwa huko USA na kuja kulipa kwa Uber. Maimartha akaweka vimoji vya ku appreciate, yani vya kunyosha mikono juu akimaanisha kwamba amekubaliana na ujumbe wa Mange. Lakini pia kuna huyu hapa akasema, afadhali useme wewe, nilishawahi kujiuliza sana hii issue sikupataga jibu. Mwingine akakomment akasema, dada mkuu leo umenifurahisha sana. Mwingine akasema kwamba asante kwa kuchukua maneno right from my mouth, true say kabisa. Huyu hapa akasema bora wewe watakusikiliza. Huyu hapa anasema ujumbe mzuri sana na umeamua kusema ukweli dada wa taifa. Huyu hapa anasema mimi sijawahi kumuona mtu ana mimi sijawahi kuona mtu anajua kila kitu, ni wewe, ila kumbuka hayo ni mapungufu, hamna mtu wa hivyo. Huyu hapa anasema dada, utasababisha watu wengine wanune kwa kuronga ukweli kupita kiasi. Tatizo la Tanzania hatuna kitu kinaitwa appreciation, tuna chuki mno. Unaona? Huyu hapa anasema leo makubwa wewe kumsifia Mondi. Huyu hapa anasema nilidhani umeandika jambo muhimu, kumbe hata wewe unataka jamani. Huyu hapa anasema bora umesema, maana wanawaelekezea kama hiyo hiyo YouTube ni ya Diamond. I say comment nyingi sana, lakini design fulani kama hivi kama kila mmoja ameuelewa ujumbe wa Mange Kimambi. Kwa wale wote ambao walikuwa wanalaumu WCB kwamba amehusika katika kushusha au watu wengine, yani kwamba kuna mkono wa mtu ambao umehusika pale wakati issue hizo zinafanywa na YouTube wenyewe, unaona. Lakini kwa upande mwingine sasa hivi video ya Attitude ina milioni 4.2 ndani ya siku mbili. Siku mbili means masaa 48 na iko namba 1 on trending. Tayari imeshafikia rekodi ile iliyovunjwa na Diamond na Koffi Olomide kutoka kule Kongo ya Waah, ambayo nayo ilikuwa hivi hivi ndani ya lisali moja ilikuwa na viewers 100,000 kama ilivyokuwa ya Attitude. Na unajua nyota njema huonekana asubuhi, kwa sababu tangu zilivyo ngoma hizi alivyo release Harmonize ilikuwa inaonekana hivyo, watu wakasema da, hii inaenda kuwa kubwa zaidi hata ya Waah, lakini ndio hivyo bana, kumbe ameshavunja rekodi. Kwa sasa hivi hatuzungumzii tena Waah, tunazungumzia Attitude kwa sababu tayari Attitude imesha take place, unaona, na iko namba 1 on trending. Lakini audio cha kushangaza ina siku 3, lakini imebaki kwenye 594K. Lakini ina comment zake 10,000, iyuku video ina comment 20,000K. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi katika hayo yote ambayo nimekuelezea? Uta drop comment yako kuniambia, nayo sitapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.